Wale wenye uwezo mkubwa kama Salamu kuna meza za milioni 5. Lakini yote katika kuwagusa watu tofauti tofauti, kwa sababu uzuri na shukrani nyingine iende kwamba mziki siku hizi wa Bongo Flava umekuwa unathaminiwa na watu wa klasi tofauti tofauti, watu wenye uwezo, watu wenye uwezo wa kipato cha kati, wenye kipato cha chini.
E-tunes on the beat.
Lakini pia hata mziki wa Zuchu, licha kwamba vijana wamempokea sana, lakini watu wazima pia wamekuwa wamempenda sana sana sana, na ni jambo la kushukuru sana, tunashukuru sana na.
Bwana, mambo vipi Tanzania? Na hii hapa ni Insta_comments_Live kama kawaida, kama dawa. Leo tumeona tukusogezee habari hii hapa ambayo ni show ya shukrani ya Zuchu ambayo itafanyika Mlimani kama kawaida. Tukiangalia vingilio vilivyotajwa hapo, ni vingilio fulani hivi vya kibaba sana, na nafikiri ni vingilio, ni show ya kwanza kabisa ya uchumi wa kati toka Tanzania iingie uchumi wa kati. Inaweza kuwa show ya kwanza yenye vingilio vikubwa sana ambayo inatarajia kufanyika hivi karibuni. Vingilio vilivyotajwa hapa kuna shilingi 50,000, kuna 100,000, kuna milioni 1, kuna milioni 3 na milioni 5. We hapo unaweza kukaa sehemu gani hapo ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu kabisa wa Insta_comments_Live? Hebu tuanze tu kwenye comment kama kawaida, tuangalie wadau wanaliongeleaje hili swala zima hapo kuhusiana na hichi ambacho amekiongea hapo CEO wa Wasafi, Bwana Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Yes, tuanze tu hapo chap chap kama kawaida. Hapo kuna mtu wa kwanza hapa, Dudu Baya, sijui Dudu Baya wani hapa anasema mtajazana wenyewe kisha mjifanye watu wamelipa hiyo 5. Labda huyo Chuchu awe anacheza X kabisa. Da, sio poa kabisa. Lakini fresh ni mitazamo ya kila mmoja anavyokuwa anafikiria kufanya, lakini sisi tunakuwa tunakusogezea. 100,000 ni 100,000 ama kauliza hivyo, tutakuja Simba chama la wana. Safi kabisa. Naomba meza ya 5 million. Yes, safi safi. Chibu naona Mbosso moto moto kibao, watu wanakubali milioni 5 na shamba tunapata au kiwanja, kauliza hivyo. Ni uchumi wakati bwana Tanzania, uchumi wakati. Kwa tusiogope sana wabongo, vitu vya kawaida, tunasubiri leaders safi. Yeah, na sisi wa 20K vipi jamani? Ya mtu kauliza hapo. Safi kabisa. Mnajisahau kuwa mna mashabiki ambao wako hohehahe na wana mchango mkubwa kwenu kufanya kuwa juu kila idara. Nichukue fursa hii kuwaomba kuweni na aibu, anzieni japo 20,000 kuendelea please Diamond. Wakawataji Wasafi hapo, Salamu SK Bab Tale na vitu vingine kama hivyo. Safi kabisa, ni mtazamo mzuri sana kwa sababu wangeanzia hata 20,000 kidogo, 50,000 da. Lakini ndio hivyo, ndo Tanzania, uchumi wakati tunakimbizana nayo. 50,000 afu gunia la 50,000, 50,000 gunia zima la mahindi. We bwana, huyu kawaza mbali, kuna mambo ya menyu kidogo, kuweka weka mambo sawa maskani. Wasafi noma, 5 million nitakuwepo. Safi kabisa. Yeah, safi. Unaona alama za moto na vitu kama hivyo bwana. Wewe mdau wangu wa Insta_comments_Live unaliongeleaje ili ungekaa sehemu gani hapo kuna viwango vya bei ambavyo vimetajwa hapo katikati ili kuweza kwenda sawa na ulimwengu wa sasa? Nini watu wako fasta kichizi. Kuna table hapo za watu wa milioni 5, mnajikusanya wa baba kadhaa na madada kadhaa, mnaenda kukaa kama kawa, si unajua tena bwana. Safi sana, na hii ni Insta_comments_Live kama kawaida. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuletea kitu kama hicho hapo. Usiache kusubscribe mtu wangu, kuna vitu vizuri vinakuja.